Mwanamke mmoja kutoka nchini Ujerumani amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia katika kesi ambayo alishtakiwa kwa kuzitoboa kondom za mpenzi wake kwa makusudi, vyombo vya habari vya Ujerumani vimeripoti. Katika uamuzi wa mapema wiki iliyopita ambao mahakama ya kikanda katika mji wa Bielefeld nchini Ujerumani iliutaja kama wa kihistoria, mwanamke huyo alipatikana na hatia ya unyanyasaji wa kingono kwa kuiba au kuondoa kondomu bila ridhaa, akiwa ni mwanamke wa kwanza kuhukumiwa kwa kosa hilo. Kuiba hutokea wakati mwanaume anaondoa kondomu yake kwa siri wakati wa kujamiana bila mpenzi wake kujua. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 39 alikuwa katika uhusiano wa marafiki wenye faida ama friends with benefits na mwanaume mwenye umri wa miaka 42 waliyekutana mtandaoni mwaka 2021 kulingana na ripoti ya DW. Mwanamke huyo anasemekana kuwa alianza kumpenda mwanaume huyo ambaye hakutaka mahusiano ya zaidi ya urafiki wa makubaliano yao. Kisha mwanamke huyo alitoboa matundu kwenye kifurushi cha kondomu ambacho mwenzi wake alihifadhi kwenye meza yake ya kulalia akitarajia kupata mimba. Baadaye alimwandikia mwanaume huyo ujumbe kwenye WhatsApp akisema kwamba aliamini kwamba alikuwa mjamzito na kufichua zaidi kwamba alizitoboa kondomu hizo kimakusudi. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 42 alifungua mashtaka dhidi yake ambapo baadaye alikiri majaribio ya kudanganya mpenzi wake. Mimi ni Billy Daima na hii ni Mandai TV. Mandai.